Tunatembea ndani ya giza nene la kuogofya. Shika kumi ndiyo nuru kwetu tuone njia. Kumi zitalinda upendo kati ya wanadamu wote. Hizi kumi zitatuweka karibu naye Mungu wetu. Kumi ziliongoza njia kwenda Kanaani. Kumi hizi zilizoandikwa naye Mungu mwenyewe. Ni amri kumi zinamulika mioyoni mwetu tufanane naye Yesu. Ni amri hizi zinatufanya tuvikwe vazi la haki yake Yesu. Ni amri kumi zinamulika mioyoni mwetu tufanane naye Yesu. Ni amri hizi zinatufanya tuvikwe vazi la haki yake Yesu. Katika katiba na zile amri kumi, Mungu wetu kwa upendo, kwa kuwa ni muumbaji, akachagua siku moja kamfanyia mwanadamu ili kulinda afya yake kimwili na kiroho. Pumziko taleta utulivu wa akili kwetu sisi. Hakuishia hapo, akasisitiza upendo kwetu. Kumi zimepunguza maasi kisheria, hizi kumi zimetetea amani duniani. Ni amri kumi zinamulika mioyoni mwetu tufanane naye Yesu. Ni amri hizi zinatufanya tuvikwe vazi la haki yake Yesu. Ni amri kumi zinamulika mioyoni mwetu tufanane naye Yesu. Ni amri hizi zinatufanya tuvikwe vazi la haki yake